Power of God Family Ministry. Time to testify the goodness of Jesus Christ.
Dadi, nimeona nizungumze hili.
Wow.
Kuna siku nilikuwa kila mara namwambia mume wangu kuhusu hapa, akanambia kweli naona mahali unaposali ni pazuri. Nauli ananipa, lakini yeye anaendelea na mambo yake. Sasa siku moja nikamwambia twende, akanambia nitakuja. Na kweli nashukuru Mungu nilivyokuja akawa amekuja baadaye. Alipokuja baadaye ilikuwa maombi ya mtu mmoja mmoja. Dadi akamwambia unione baadaye. Nikasema Mungu asante. Alivyomuona baadaye, dadi akamwambia mke wako yuko wapi? Akawa ameniita. Dadi akanambia siwezi tena kuzungumza naye, tukutane Kibaha kesho. Akanambia dadi anambia tukutane kesho, kuna gari ambayo naenda kuipokea ambayo ni mkataba wa kazi. Nikamwambia hiyo gari achana nayo, twende kwanza tumuone dadi.
A strong woman, clap a hand to Jesus. What a strong woman. It's not about things, it's about God's voice.
Na kweli tulivyoenda Kibaha, dadi tukakutana naye, tukazungumza na dadi. Dadi alichokigusia cha kwanza ni kuhusu kazi ya mume wangu. Na mimi ni kitu ambacho nilikuwa namuomba Mungu, kwa sababu watu waliokuwa nakutana nao kikazi ilikuwa sio mahali sahihi. Dadi naye alipomwambia akaniuliza mimi, hivi uliongea na dadi? Nikamwambia tulikutana wapi, niliongea naye saa ngapi, hata namba yake sina. Dadi akacheka. Dadi akaendelea kumshauri kwa habari ya kazi. Akamwambia sio kila kazi utakayoitiwa kufanya ni nzuri kwako, ingine ni poison itakumeza. Nikamwambia Mungu asante. Tulipotoka hapo, kuna kazi alikuwa ameshaanza mahali. Alikuwa ameshaanza ni ya kufanya wiring. Akaendelea wiki yote hiyo, ilikuwa Jumatatu, wiki nzima alikuwa anafanya hiyo kazi. Ilipofika Jumapili, ilibidi aende kumalizia ile kazi. Akanambia moyo wangu na sita, hebu twende nikasali kwa dadi. Tukaja naye hapa. Tulipotoka ibadani, kazi ambayo ilikuwa yeye aifanye, bosi wake akasema, kwa nini huyu mtu hajaja? Subiri niite mtu mwingine. Akawa ameita mtu mwingine akafanye kazi ambayo ilibidi mume wangu aifanye. Yule mtu alipopanda akadondoka na akawa amekufa.
Praise God, hallelujah. Do you see how our God said? Continue.
Na vitu vyote ambavyo dadi alimshauri kwa kipindi kile, kwa sababu alimwambia kuna maombi alimwambia aifanye wiki 2. Ndani ya ile wiki 2 ni vitu vingi sana vimetokea, lakini mwenyewe yuko humu ndani na nashuhudia tuko.
Can we share with us? Yeah. Clap a hand to Jesus. Clap a hand to Jesus. Mwenye tukio anaweza kaongea zaidi. Praise God, hallelujah.
Shalom kanisa. Ni kweli anachosema mke wangu. Mimi ni mtaalamu wa masuala ya broadcast na mambo ya installation. Natumika sana na makanisa na watu binafsi. Tulivyokwenda Kibaha, kama alikuwa ameona story nzima ya maisha yangu. Alizungumza uhalisia wote. Ni story ndefu kidogo. Tulikaa almost masaa 3 anatushauri. Yaani anachambua. Na hiyo siku nilokuja hapa nilikuja mapema, nilikaa muda mrefu. Nikasema sababu tunakaa muda mrefu, afu nikiangalia mbele simuoni. Kidogo nikata tamaa niondoke. Kumbe ningeondoka ningeacha vitu ambavyo vizuri. Hiyo kazi tuliifanya na nilikuwa peke yangu, shuhuda mwingine yule pale. Tulifanya wote, alikuwa anasaidia kuvuta waya, kufunga boksi, kufanya nini, kwa sababu ilikuwa ni kazi ambayo baadaye wana mpango waje wafanye kama studio. Kwa hiyo tulikuwa tunaandaa kitu cha kudumu. Sasa hiyo Jumapili ilivyotokea nikasema no, moyo wangu unakuwa mzito. Akasema basi twende kanisani. Nikasema acha twende basi kanisani kwenu. Baada ya kusema twende kanisani tukaabudu pamoja. Kwa hiyo nilipofika hapa nikapata hiyo bad story kwamba yule mtu aliyeitwa kule, bosi aliyemuita alifariki. From that day nikasema acha nitii kauli ya mtumishi wa Mungu.
Clap a hand to Jesus. Praise God, hallelujah. For you can see when you are under real prophet of God, every word he speak is not for his life, it's for your life. Praise God, hallelujah. Is what? Kwa manake kwamba asingekuwa yeye angeendelea pale, manake target kwa nini? Lakini I praise God.
What for what he did. You can clap your hand to Jesus. When prophet give you the word, just know it's not for him, it's for you. Praise God. Hallelujah. Is what? I'm not getting anything when you succeed. Are we together? But it's painful when I see you lose and you lost or you die. That's why every prophet, when the prophet speak to you, take it, is your word. You cannot see effect now, but at the end of the day, you will see the result. Ndio maana anasema pale, kwa sababu ya kutii ile neno ambalo nabii alimwambia, ndio amesaidika na mauti. That's why even Job, when I tell you, don't do this, I mean it. Kuna makazi mengine is a demonic work. Kuna pesa nyingi is to kill you. But I praise God, now he's there confessing kwamba I'm saved. Prophetic word is saying, prophetic word is a voice of your life. So what you need in your life, you need a voice of God, the one who created you, the one who knows where you are coming from, the one who knows where you are and where you are going. It's not the desire of the flesh. When you are doing things because to eat and everything, you will collapse. Praise God, hallelujah. But when you carry prophetic word in your life and you're walking in it, your destiny is bright. Na mwisho wako utakuwa nini? Utakuwa mzuri. Wakati mwingine ulikataa neno ambalo ni hatima yako wewe. Yaani sio yangu mimi. Yaani you are fighting with a word ambayo is for your destiny. Not for what? Eh? Not for mine. Ukisema, prophet ameniambia hivi lakini nafanya hivi. No. You're not destroying me. Praise God. Hallelujah. Yes, this lady here is straight trying to show you.
Shalom. Mi naweza kusema nilikuwepo mgumu kidogo wakati dadi akiniambia, akinitolea unabii kuhusu swala la mwanaume nilokuwa naye. Alikuwa sio mtu wangu, ni mume wa mtu. Lakini dadi aliniambia kama mara tatu. Aliniambia mwisho wake naona sio mzuri. Lakini sikuwahi, yani akiniambia kule mapenzi ndio anazidi kuongezeka, yani anapeleka huku huku. Kwa hiyo nilikuwa nashindwa kuelewa inawezekana ikawa ni kweli au inakuwaje. Yaani imechukua mwaka mzima, lakini mwisho wa siku nimekuja kufanya maamuzi, yaani mwisho umekuwa mbaya, yani mpaka nahisi kama tumekuwa maadui. Maana ameongea maneno mabaya ya kejeli, ya dharau, ya kudhalilisha kwa watu wengi sana. Na kuwa tu na mwanamke mmoja, alikuwa na anakaribia kibao.
Na mimi nikwambia, unakumbuka eh?
Ndio,
Nasema see you are men of you. Leave, this is the husband. Ni achana naye. Na pia ana lot of things. My dear, if I speak the word, even I tell you your husband is doing this, this, this. Hata kama anajibebisha kiasi gani, it will come to pass.
Kwa hiyo mwisho umekuwa mbaya kiasi kwamba yani kuna duka ambalo alinipatia ndio tupo kwenye mgogoro, maana nilimwambia nataka nikabidhi kila kitu cha kwako nianze upya. Yaani amekataa kuambia watu wote, anasema msipokee funguo hiyo mwanamke, msipokee, msipokee, msipokee. Nikamwambia mimi nitaanza upya, haijalishi kama nitarudi nyumbani, nitarudi wapi, lakini nitaanza upya. Sitaki kuona chochote cha kwako tena. Lakini akitoka hapo anapiga simu anaongea maneno ya dharau, yani ananitukana, ananitukana sana.
Na mimi nikuambiaje mwisho wako utakuwa nini?
Utakuwa mbaya.
Praise God, hallelujah. Okay, God loves you. God loves you. Neno la kinabii linakuja kuimarisha kufanyeje? Sio mimi. Me, I have my own life. Praise God, hallelujah.
Keep watching POG Family TV. Jesus Christ loves you.